Kisumba Films, sehemu yako ya filamu zenye kuvutia, zenye kuhamasisha na burudani ya
Jamani, nimekuchoka. Wewe mwanaume gani kwanza? Ukirudi miguu ngii kasta za baskeli. Yaani mundani utaondoka. Usijitie usozaliwa nao.
Sasa mke wangu, kwa kipi ambacho nilichokukosea mpaka humu ndani mimi nitoke?
Unaondoka uondoke?
Mimi siwezi kuondoka kwa sababu hapo si kwa mke wangu.
Yaani usajisifia siwezi kuondoka hapa si kwa mke wangu. Unaondoka uondoke?
Mimi siondoki.
Wewe subiri. Wewe utatoka. Wewe chizi. Unajitia uchizi usozaliwa nao.
Sasa kwa nini mke wangu mpaka unanifanyia haya yote?
Yaani fanya tu mundani uondoke. Maana mundani kurudi nayo sahau.
Sawa. Mimi nimekosea wapi? Mpaka leo nafikia hatua hii ya mke wangu. Kumbuka mimi nakukupenda. Zaidi ya kukupenda kabisa.
Unanipenda mimi kuliko mamako mzazi? Wewe nitolee macho kala ngamuzi wa sikukuu. Fanya uondoke. Chukua viatu vyako. Fanya uende. Yaani mundani tena sahau kurudi.
Kwani mke wangu umepatwa na nini?
Yaani wenzangu wakienda kwa wanaume zao wanapata raha. Ila kwangu mimi ukija ugali njaa inauma. Unajua vinatafutwaje? Yaani ugali wangu ule ukaza kuja kuulaza tu hapa. Wewe. Fanya uende. Wala nakuja na kuitia mwizi wala kwa urudi. Wewe jikuta chizi wewe.
Oh, no, no, no.
Fanya uende.
Oh, la, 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 la.
Yaani nakwambia hapa usirudi na kuitia mwizi. Fanya kichoko kama mtu wa kisamvu.
Ah. Unaweza kupendwa usipopendwa ukaumizwa moyo, maana unampenda na yana wake anemtuliza moyo. Kweli mapenzi kizungumkuti, ukishuka na panda yule. Ama mapenzi ya kweli ya kwapi? Ukipenda unafanywa msukule.
Vipi Gomasa?
Safi.
Shida ni nini kaka?
Mwanangu, nilipotoka kwa nyumbani majanga anamaanisha hii kabisa. Yaani ni majanga kiasi kwamba mpaka nashindwa hata jinsi gani nifanye.
Nini shida hasa?
Si unamjua shemeji yako Sara? Yaani amenitimua kama anijui vile. Na kila nikijaribu kuwaza katika ufahamu wangu wa akili, kipi nilichomkosea au kipi nilichomfanyia mpaka anafikia hatua hii ya kunifukuza. Mimi napata mashaka singeweza kukapata mwanamume mwingine.
Hapana, msianze kudhaniana hivyo, kwa sababu hiyo si haina afya katika mahusiano yenu. Unajua Gomasa, muda mwingine mwingine unasababisha mwenyewe. Hivyo unapaswa kufanya kazi kwa bidii na uhakikishe kwamba makosa madogo madogo huyafanyi kwa mkeo.
Hayo mambo ambayo unayasema mimi mbona nayatimiza, tena nayatimiza kwa wakati kabisa. Namzingatia hela ya kula, namzingatia kila kitu. Hata kwenye yale mambo yetu ya sita kwa sita namzingatia. Ila tu hawa wanawake wana kitabia tu cha kutokuridhika kaka.
Labda nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Mimi naomba nikuahidi kwamba ili swala lako nitakwenda kulifanyia kazi. Na hivi ninavyotoka hapa baada ya kupeleka huu mzigo, nitahakikisha kwamba na wewe unakwenda kuongea naye ili kwamba mambo yenu yakae vizuri.
Mwanangu, utakuwa umenisaidia sana.
Basi usijali. Kikubwa tu ni kwamba kaa naye mbali kwa muda huu ili kuondoa migogoro isiyokuwa nini, isiyokuwa na sababu. Ili kwamba niende kuongea naye, baada ya kuongea naye nitakutafuta nikupe mrejesho.
Nikwambie brother, yule mwanamke mimi nampenda sana. Nampenda sana sana sana. Kadri yeye anavyoifikiri mimi ninavyompenda.
Basi mimi naliona hilo, nitalifanyia kazi. Usijali kaka.
Basi haina shida, acha mimi niende.
Ah, poa poa. Ah, asante.
Sawa.
Nilikuwa na shida kuzungumza na wewe, ambao maongezi yangu si marefu sana, ambayo naweza kukata hapa nje tukazungumza mara moja alafu nikaondoka.
Amna, ingia ndani.
Ah, si maongezi marefu sana ambayo tukazungumza tu hapa nje tukaanza kumalizana. Hata usijali shemeji yangu.
Amna, pita tu ndani shemeji.
Ah, unajua si vizuri sana kuzungumzia ndani. Nadhani tungezungumza tu hapa faster nikakuelekeza shida ulionileta Ili mimi nikaondoka.
Amna, wewe njoo tu.
Shemeji.
Sio unaogopa nini? Usiuje. Pita.
Ndio shemeji, kama nilivyokuja hapo mwanzo nikuambia, nimekuja kumzungumzia kuhusu Gomasa. Tangu mlipofika hatua hii ya kugombana hapa kati, imempelekea kama kuvurugika hivi akili. Ningetamani sana kutumia nafasi hiyo kuweza kumsamehe, kwa sababu naye pia anahitaji msamaha.
Gomasa jinsia gani?
Ninaamini kwamba ni mwanaume.
Ni mwanaume. Na wewe jinsia gani?
Ni mwanaume pia.
Sasa kwa nini unakuja kumbembeleza mwenzio wakati mwenyewe nafasi hiyo unayo?
Hivi shemeji, ni makosa gani ambayo ameyafanya Gomasa kiwango ambacho huwezi kabisa kumsamehe?
Kwani mapenzi mtu mkiwa mpo wote, baadaye sana anakuja anaisha tu kawaida, au kuachana dhambi. Yaani kiufupi sasa hivi Gomasa simpendi. Sasa hivi mimi nakupenda wewe tu. Yaani moyoni mwangu unasema wewe tu. Kwa hiyo Gomasa apate afanye tu maisha yake. Na Gomasa sio kama ananipenda sana, pa kukaa tu ile hana.
Okay. Basi shemeji, mimi naomba nikuache.
Unacho nenda?
Naomba niondoke.
Hamna. Wewe utazidi kumwombea mwenzio msamaha au
Shemeji,
Be, niambie shemeji.
mbona umekaa kiunyonge sana afu si kuzoea hivi?
Shida mume wangu shemeji.
Kafanya nini tena?
Shida mume wangu shemeji.
Kafanya nini tena?
Mume wangu ana siku ya tatu sasa hajarudi nyumbani.
Ana siku ya tatu? Okay, sawa. Sasa basi, hizo ambazo unazosema wewe siku tatu hajarudi nyumbani, mimi hapa ndo nilimgea kazi aende akaniambie msamaha kwa mke wangu. Si unajua mimi na shoga yako tumegombana, kafikia hata yatu mpaka kunifukuza pale nyumbani.
Basi bila shaka mume wangu atakuwa yupo kwa mkeo, kwa sababu hizo siku tatu ambazo umempa kazi ndio siku ambazo hajarudi nyumbani.
Sidhani kama yupo kwa mke wangu. Si unanielewa vizuri? Na unavyoniambia yupo kwa mke wangu nazidi kumchanganya. Yule Franci ni rafiki yangu kutoka kitambo sana. Maneno yako si
Mume wangu atakuwa yupo kwa mkeo.
Wewe kijana, mwanaume lijali jemedali, usiulizike na mwanamke mmoja wewe. Wewe unakosa nini hapa?
Sala, unatembea na mume wangu?
Umemweka bango?
Sijakwambia kwa ni shemeji yako au kosa langu kukuhadisia?
Ulinihadisia mwenyewe, sikukutuma. Kwa hivyo nihadisia nikataka nikaone. Ni kweli unaniongopea?
Msichana nyamaza. Msichana, hata aibu huna. Ungekobonga lizika.
Alafu ashadidia mambo ya watu ya kondo anawashinda. Kama kweli mwanamke ungedili na ya kwako, sio ya mwanamke mwenzako.
Mama wewe mke wa pili, huyu mke wa kwanza.
Na kingine si jemedali, mwanaume lijali. Sasa nikwambie. Mke wa kwanza, mke wa pili. Alafu unapoongea naifanya vitendo. Kaa hapo.
Mimi mke wa pili niko tayari. Je, huyo mke wa kwanza yuko tayari?
Wewe mbona uchangamki? Haya.
Kama upo tayari karibu mzigoni. Jirani mwema, asante.
Merci de votre soutien. Asante kwa kututaza. Bon visionnage, karibu sana. Familia iko hapa.